Pilkapilka za hapa kule katika mji wa Nairobi zimekuwa kama ada kila wakati wanafunzi wanaporejea shuleni kutoka likizo.
Wanafunzi na wazazi walipitia hali ngumu kutokana na kupandishwa kwa nauli maradufu na uhaba wa magari ya usafiri wa umma.
Lakini kwa baadhi ya wazazi na wanafunzi ni afueni baada ya shule zao kutoa magari yao kutumika kuwasafirisha wanafunzi hadi shuleni kwa nauli nafuu.
Mwanahabari wetu Nancy Okware anatusimulia zaidi.
Kwa siku ya pili, hizi ndizo pilkapilka zilizoshuhudiwa katika vituo vingi vya mabasi katika mji wa Nairobi, huku shule zikifunguliwa kwa muhula wa tatu. Kizaazaa cha kutafuta magari ya uchukuzi wa umma kikiendelea. Mbali na msongamano wa watu, wazazi wanalazimika kukabiliana na ongezeko la nauli licha ya hali ngumu ya maisha. Hata hivyo, taswira ni tofauti katika kituo cha magari cha Green Park humu jijini. Hapa baadhi ya shule zimetoa magari ya kutumika kuwasafirisha wanafunzi hadi shuleni. Ni hatua iliyopongezwa kwa kuhakikishia wanafunzi usalama.
Sometimes in those vehicles they are usually exposed to items like drugs, of course, from the public or non-students. And also in those vehicles we've had cases of them taking alcohol in the public vehicles and misbehaving. Sometimes they drop the students not at their respective destination. We decided that using the school vehicle, we will be able to man them and to monitor them, to protect them from all these things.
Nikimleta kwa hii basi najua ngako safe. Hakuna mahali pa kuzunguka ama nini. Anatoka hapa anaenda nyumba, anaenda shule direct, na akirudi shule tena akiletwa tunamchukua hapa. Ndio maana nafurahia hii maneno ya kuleta gari inakuja mpaka hapa na alafu wanaenda nao mpaka shule.
Nauli hapa inasemekana kuwa nafuu.
Using the school bus, we charge them the normal fare, but the public vehicles are usually charging them maybe double or triple the price, which is a burden to the parents.
Katikati mwa jiji kuu la Nairobi, maafisa wa halmashauri ya kitaifa ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA wakishirikiana na huduma ya polisi waliendeleza kampeni ya usalama barabarani.
Na mfike salama. Asanteni sana. Tuko pamoja.
Kampeni hiyo iliyopewa jina Dere Smart inalenga kuhamasisha madereva na abiria kuhusu uwajibikaji wa kibinafsi na itaendelea kwa muda wa miezi 8.
There's a lot of activities now on our roads, a lot of travel. We are here to send out this message that when we are on that road, tukue dere smart, tuendeshe hayo magari kwa mwendo taratibu, tufikishe hawa watoto wetu shuleni salama salmini. Endesha hayo magari taratibu. Hata ukienda trip moja, mbili, tatu, you still make your money, but make it safely.
Huku wanafunzi wakirejea shuleni kwa muhula wa mwisho wa mwaka 2023, shule mbalimbali zimeweka mikakati thabiti ili kuhakikisha kwamba wanafunzi hao wanasalia salama wanaporejea shuleni. Nancy Okware nikiripotia Darubini kutoka katika kaunti ya Nairobi.